Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji Sheikh Katoto TV. Naelezea sifa za funga. Mwelezaji wa sifa za funga, mtangazaji wenu ni Sheikh Ali Muhammad Salim. Leo niko katika kuelezea sifa za funga. Sifa za funga ziko nyingi sana na nitazielezea baadhi yao ambazo hizi sifa za funga. Kwanza, sifa ya kwanza, mfungaji anatakiwa awe ameshatimia umri wa kufunga ile funga wenyewe ambayo ni Ramadhani. Anatakiwa awe ameshafikia balehe na vile vile awe ana sifa ya kuwa ana akili, sio ni mwenda wazimu, ana akili timamu. Basi pale huyu sifa ile inamlazimu afunge kwa mujibu ya sheria ya funga, afunge kabisa. Na baada ya kufunga, sifa nyingine za funga ina maana nyingi, kwani funga, unapofunga inakusababishia mambo mengi ambayo kukaa sawa, kwani unapofunga vile vile unapata afya, kwa sababu funga tumefaradhiwa sisi ambao na wenzetu waliopita vile vile walifaradhiwa katika hii funga. Sasa na sisi tumefaradhiwa kufunga. Sasa tunatakiwa tufunge kwa imani kabisa, ili tuweze kupata yale malipo ya Mwenyezi Mungu aweze kutulipa vizuri. Kwani unapofunga kwanza unakuwa na afya, alafu vile vile unapofunga unafunga wewe kwa imani. Kufunga unakuwa huli wala hunywi, pale ndiyo funga inaanza. Lakini vile vile hutakiwi vile vile na kufanya baadhi ya vitu vingine, ile pale ndiyo funga yako inaanza kusimama. Hutakiwi kuzungumzia mambo ambayo yaliyokuwa sio, ukawa tu unakaa unasengenya. Kwa kweli pale sifa ile ya funga itaweza kuondoka na kutetereka, kwani unapomsengenya mwenzako inakuwa si uzuri. Funga yako pale itakuwa haiko kwenye sifa ya ile funga, na vile vile itakuwa wewe umeshinda tu na njaa. Kwa kweli tuzielewe hizi sababu ambazo sifa hizi zinaweza kuondosha funga yako, ukawa wewe umeshinda tu na njaa. Na vile vile kujitia matamanio ambayo sio mazuri mpaka yakafikia ukafanya jambo ambalo silo. Kwa kweli ile pale funga yako inaondoka vile vile kutokana na wewe kushaharibu ile nia yako. Inatakiwa funga, kwani tuwe makini sana tunapofunga. Tufunge katika kujizuia kula na kunywa na mpaka viwiliwili, pale itakuwa unafanya jambo zuri na jema sana katika funga yako, kwani unapofunga wewe unaandikiwa thawabu, na vile vile unapofunga unapata mambo mengi sana, kwani funga ni jambo ambalo unapofunga unapata afya. Afya yenyewe ndio ambayo inakupa nguvu wewe ya kuweza kufunga. Sasa tunatakiwa tuwe makini sana na funga, na tunatoa tahadhari hizi mapema ili tunapofunga tufunge hasa kwa nia na imani nzuri, tusije tukatetereka katika funga zetu, kwani funga inatakiwa kuwa umakini sana, na vile vile unapofunga inatakiwa vile vile uwe karibu sana na Mwenyezi Mungu kwa yale mambo ambayo yanastahiki kulinda funga yako, ili mpaka itakapofikia kufungua ile funga bado uwe wewe unajilinda, kwani vitu vidogo sana vinaweza vikabadilisha funga yako na wewe usielewe, ukaja ukaona umefunga kumbe bwana umeshinda na njaa tu. Kwa kweli hiyo itakuwa wewe hukupata jambo zuri, kwani funga ni ile inayomfanya mtu kuwa na hofu ya Mungu. Hiyo kwa kweli pale ile funga itakuwa ni nzuri sana. Na unapofunga mpaka ukamaliza, Basi kwa kweli imani huwa inaongezeka mara mbili zaidi. Sasa kwa kweli tunatakiwa tujitayarishe na funga na tufunge ambavyo inavyotakiwa hasa. Tusifunge kula tu na kunywa, baadhi yake ulimi unatamka maneno ambayo sio kwa kweli, vile vile yatabadilisha funga, bali utakuwa wewe unaishi na njaa tu. Sasa pale itakuwa hujafanya lolote, na vile vile itakuwa umekula hasara kubwa sana. Sasa kwa kweli hii fursa tuliyoipata tuitumie vizuri, kwani fursa unapoipata ukiitumia vizuri ni faraja na ni wema mkubwa sana huu tulioupata. Kwani funga kwa kweli inatakiwa tujitahidi kuifanyia haki yake. Tunatakiwa sisi inapofika taimu ya swala tuswali, tunapokaa taimu ya swala imefika tuswali, baada ya kumaliza kuswali tulete astaghfaru, tulete mambo mengi ili kuiboresha ile funga yetu na kuimarisha vizuri na kuimarisha imani zetu. Pale kwa kweli itakuwa tumefuzu vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na Mungu atufanyie wepesi. Lakini la kama tutakuwa tumefunga halafu tumetoka tu tumekaa sehemu ambazo hazistahiki, au umekaa umefunga unazungumza maneno yaliyokuwa sio, umefunga unamzungumza mwenzako vibaya, kwa kweli hii sio sifa yake funga. Funga bwana inastahiki uwe mtulivu, ufunge kiimani, ufunge kula, ufunge kunywa, ufunge na ulimi wako kutamka vitu vibaya. Pale itakuwa umefunga vizuri, na vile vile utapokelewa vizuri katika funga yako na utalipwa vizuri. Kwani tujitahidi sana, kwani tutakapokuwa hatukufanya hivyo tutakuwa tumekula hasara sana. Kwani hapa tulipo wenzetu walikuwa wanazitaka fursa kama hizi wazikute, lakini Mwenyezi Mungu kwa kweli ameshawachukua, ameshawapeleka mbele ya haki. Mungu awarehemu. Lakini sasa sisi tuliopata bahati hii ya funga tuifanyie haki na vile vile na tuifanyie vizuri, kwani wewe unapofunga mpaka ukamaliza funga yako, basi inakuwa umefanya jambo kubwa sana, na hiyo ni sifa nzuri sana ya funga. Na itakuwa wewe kama umesema umefunga na umemaliza mwezi wote, bado tu wewe unajipeleka kwenye maasi, basi sema mimi funga yangu kwa kweli sikufunga. Kwani funga ni ile inayokataza kila kitu, inakataza kila aina ya maasi. Lakini ukaona bado umefunga, bado unatamani mambo machafu, bado unatamani uzinzi, basi kwa kweli ile funga yako unayofunga ina mashaka kwa kweli. Ujitizame kabisa, kwa sababu mtu nafsi yake anaijua mwenyewe. Jiangalie nafsi yako kabla hujahesabiwa, basi pale utajua jinsi ya funga yako ilivyo. Lakini hii bahati tuliyoipata ya funga ni bahati ambayo ni nzuri sana na ni wema mkubwa sana tuliopata. Tuufanyie kazi jamani, ujumbe huu tunapoupata, kwani funga kwa kweli ina mambo mengi. Funga inakutoa wewe katika majanga makubwa. Funga ni ile ambayo utafunga wewe katika kiwiliwili chako, na vile vile katika kujizuia kula, na vile vile ufunge ulimi wako usizungumze jambo baya. Vile pale itakuwa umefanya vizuri na umefunga funga yako. Lakini ukijiona bado unafunga na bado unatamani mambo ya hanasa ambayo hayafai ya ibilisi yuko mbele yako, basi jihesabu wewe funga yako bado na ina mashaka na haijakubaliwa. Kwani funga kwa kweli inatakiwa tujihadhari sana na Mungu atusaidie. Lakini licha hivyo tutakuwa tunashinda tu na njaa bure. Ina maana kwa kweli wenzangu mnaonisikiliza, Tujitahidi sana katika funga na kuwa na imani nzuri sana, yaani tufunge, tusile, tusinywe, tufunge ulimi wetu tusizungumze mambo mabaya, tufunge miguu yetu isiende sehemu mbaya ambayo ya kufanya mambo mabaya, tufunge mpaka viungo vyetu ambavyo vinavyoleta shida, tukenda tukafanya mambo mabaya vikaleta kuharibu ile funga yetu. Kwani funga, unapofunga mpaka ukajihisi ulimi wako umeuzuia, mpaka ukajihisi safari zako unazo zile mbaya ambazo safari sio mzuri huendi, basi pale wewe utakuwa umefuzu na ile funga yako itakuwa ni nzuri kwa kweli, utapata malipo mazuri hapa duniani na huko kesho ahera. Kwani funga ni kitu ambacho ni kipimo ambacho tumepewa sisi ambao tunaofunga kujiangalia imani zetu zikoje. Sio tunafunga alafu tunasema tu tumefunga, kumbe tumeshinda na njaa. Kwa kweli itakuwa ni hasara kubwa sana kufika mwezi huu wa kufunga, mwezi wa Ramadhani, tunakaa tu mpaka unaondoka, kumbe tulikuwa tu tunashinda na njaa. Kwa kweli jambo hili litaumiza sana, kwani wewe hutokuwa na uhakika kama unaweza ukaudiriki mwaka mwingine kufika. Sasa pale ulipoipata fursa hii ya kufunga, kwa kweli inatakiwa uifanyie kazi kabisa. Kwa kila yule ambaye ameshafikia kufunga, basi anatakiwa afunge kwa imani kabisa, na afunge kiwiliwili chake, afunge kunywa na kutokula vile vile. Pale itakuwa amefanya jambo zuri sana, na vile vile atapata malipo mazuri hapa duniani na kesho ahera. Lakini kama wewe umesema umefunga, lakini bado unaenda unacheza karata, umefunga unacheza drafti, umefunga unacheza zuma, sasa pale funga yako kwa kweli itakuwa bado haijawa sawa na wala haijakubalika. Kwani funga ni ile unayofunga ikakukataza yale mambo ya ibilisi ambayo ni mabaya, na hayo yote hayafai. Haifai kucheza kamari, haifai kusengenya, haifai kucheza bao. Hayo yote ni mambo ambayo ni ya shetani na yanabadilisha funga. Kwa kweli tusije tukashinda na njaa, tujitahidi jamani, hii neema tuliyoipata kwa kweli tuizatiti vizuri, kwani funga ni jambo zuri sana na Mwenyezi Mungu katuletea. Kwani hata nyakati hizo umma zilizopita vile vile na wao walifaradhiwa kufunga na walikuwa wanafunga, na sisi tumeletewa hii neema ya kufunga, basi tuipokee vizuri, na ili mpaka itakapomalizika hii funga iwe ni kama darsa hili tumefanya mtihani na tuupasi vizuri. Sasa pale tutapata malipo mengi na mazuri. Lakini katika mtihani huu kwa kweli tukifeli, itakuwa tumefeli vibaya sana na tumekula hasara. Kwa kweli itakuwa ni majuto ambayo hayana faida kwetu. Lakini hapa nafasi bado sasa hivi tunayo, basi tuendelee na kufunga kwa niaba nzuri kabisa na nia nzuri, na vile vile kufunga kwa nia, kufunga kwa ajili yake Mwenyezi Mungu ili atulipe kwa ile funga yetu kwa kile alichotukadiria. Lakini tujitahidi angalau basi tufunge na tufutari kile ambacho kinachotakiwa cha halali, na siwe tu tunajifanyia tu mambo haya. Yote ndiyo mambo ya faida za funga inavyotakiwa. Sio wewe unafunga unajikaza unafunga, kumbe unashinda na njaa, lakini futari yako ni ya magumashi, futari yako unaofuturu, yaani ni kitu tu kilichokuwa hakijulikani, ambapo wewe unaona sasa pale vile vile bado funga ile haijakamilika. Kwa kweli tujitahidi sana, kwani mwenye kujitahidi Mwenyezi Mungu humsaidia. Kwa kweli tujitahidi zaidi kwenye kufunga, tufunge kikweli kweli, tufunge katika nia kabisa, tufunge kiwiliwili kisifanye mambo mabaya, kifunge macho yasitizame vitu vibaya, tufunge ulimi usitamke mambo mabaya, na vile vile Tusile kwa wakati ambao hautakiwi kula, wala tusinywe kwa wakati ambao hautakiwi kunywa. Pale tukiyafanya hayo, itakuwa funga yetu Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi na kuikubali. Kwa kweli itakuwa tumefuzu vizuri sana, na Mwenyezi Mungu atatulipa mara mbili yake zaidi. Kwani funga kwa kweli ni ibada mzuri sana. Umeshaambiwa fungeni mpate afya. Ina maana hata kama kuna baadhi ya maradhi unapofunga, basi vile vile Mwenyezi Mungu hukuondolea, kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema fungeni mpate afya. Kwa maana afya yenyewe ni ile ya kufunga, na ikiwa kuna tatizo likaondoka. Basi hii ni neema kubwa sana, tusiichezee ndugu zangu mnaonisikiliza, wanangu mnaonisikiliza. Kwa kweli funga ni jambo zuri na ni jambo zuri sana, tusilidharau na tufunge pale ambapo tunatakiwa tufunge, na vile vile tufunge kwa kila kitu, isiwe wewe unajizuia kula na kunywa tu, hapana, na mpaka mambo mengine yote yaliyokuwa hayatakiwi basi usiyafanye, na tuogope Mwenyezi Mungu na tuustahi huu mwezi ambao ni wafunga. Kwa kweli tunatakiwa tujitahidi sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.